Mwitikio wa uongozi na siasa kwa vijana upoje kwa sasa? Hii ni Mimah TV na leo nipo na Kurwa Hassan, hapa atatuelezea kwa kina.
Na mwitikio wa vijana katika nafasi za uongozi na kisiasa kwa miaka hivyo karibuni umekuwa mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, miaka ya 2005 kushuka chini mpaka 99, kwa sababu ukiangalia mwaka huu kumekuwa na ongezeko la vyama vya siasa ukilinganisha na miaka ya nyuma, ambapo ukiangalia vijana wengi wamejikita zaidi kwenye nafasi mbalimbali. Tumeona kwenye kupitia Chama cha Mapinduzi na baadhi ya vyama vijana, kundi kubwa la vijana limechukua fomu mbalimbali kwa ajili ya kugombea nafasi za uongozi. Kwa hiyo kwa miaka ya nyuma ya zamani na miaka hii, mwitikio wa vijana katika nafasi za uongozi na za kisiasa nchini Tanzania ni kubwa sana, na hii inapelekea kuongezeka kwa chachu ya maendeleo kwa taifa na kwa nchi kiujumla.
Wewe kama kijana ulishawahi kushawishika kuingia katika uongozi na siasa?
Mimi nishawahi kushawishika, sema ndo vile ni yaani bado sijajipanga zaidi, ila mojawapo ndoto yangu nitakuja siku moja kugombea nafasi yote ya kisiasa, ila bado kwanza namalizia kusoma. Nikimalizia kusoma ndo nitaangalia kitu gani kitafuata.
Ungependa ukipewa fursa sasa hivi ugombee katika uongozi wowote, ungependa kugombea katika uongozi wa upi, wa aina gani labda?
Mi kwa nafasi yangu ningegombea kwenye mwenyekiti wa mtaa, kwa sababu naona kutokana na umri wangu na elimu yangu naweza kumanage, naweza ka maintain kwa kuwa ni eneo dogo na ambalo lina mambo madogo ukilinganisha na ubunge au udiwani, unakuwa na mambo mengi na ushindani unakuwa mwingi. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu, nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni nafasi nzuri.
Unawashauri nini vijana kwa sasa?
Anawashauri vijana kwa sasa, huu ni mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi, na washauri wajitoe, wachukue fomu na wakawania nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa ili kujenga taifa la kesho. Maana kauli mbiu inasema vijana ndio taifa la kesho.
Asante sana.
Shukran.
Mtazamaji wa Mimah TV, huyu ni Kurwa Hassani amemalizia kwa kusema vijana wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yangu ya Mimah TV.